Kuna mambo ambayo yanasababisha haya yatokee kila mwaka. La kwanza ni usiri wa taarifa. Tumekuwa tukificha taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hilo tumeshaondokana nalo kwa sababu sasa tunazitangaza hadharani kila mwaka. La pili ni udhaifu wa taasisi zetu kiutendaji. Unaweza ukakuta taasisi haina wataalamu wa kutosha, kwa hivyo fedha zinapotea, hawana habari, au mifumo haiko sawa. Huu ni udhaifu wa taasisi. Lakini la tatu, hakuna uwajibikaji. Watu wanafanya haya mwaka nenda miaka rudi, wako pale pale, hakuna hatua zinazochukuliwa. Kwa hivyo lengo na madhumuni ni kwamba baada ya kupata tatizo ni nini, baada ya kukubali tatizo tunalo, sasa tunatafuta ufumbuzi kwa kujenga mifumo ya taasisi zetu, kwa kujenga weledi wa watendaji wetu, lakini tatu, kwa kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na matatizo haya. Fedha nyingi zimepotea, fedha nyingi zimeibiwa, wako wengine wamekiri, lakini bado hawajachukuliwa hatua. Ninachoweza kusema leo ni kwamba tutachukua hatua madhubuti, tutaondoa tatizo hili serikalini. Na mimi nataka niahidi kwamba tutazijenga upya taasisi zetu, ikiwemo taasisi inayopaswa kuchukua hatua baada ya kupokea ripoti ya mkaguzi mkuu. Taasisi kubwa inayopaswa kuchukua hatua ni ZAECA. Nafurahi kusema na nichukue fursa hii nimshukuru na nimpongeze mtendaji mkuu wa ZAECA ambaye ameamua kujiuzulu baada ya kumtaka ajitathmini. Kwa hivyo ameona udhaifu uliokuwepo na yeye kama mtendaji mkuu amewajibika ili tuweze kupata timu mpya itakayoweza kufanya kazi.